Baba, tunakuja mbele zako saa hii tukisema tumepungukiwa na ufahamu. Tunaomba ufungue akili zetu na kupitia kwa Roho Mtakatifu utufunze neno lako. Tunaomba haya kwa jina Yesu Kristo Mwokozi wetu. Tufungue Biblia zetu Yohana mlango wa 3. Yohana mlango wa 3. Tusikilize neno la Mungu. Palikuwa na mtu mmoja Farisayo, jina lake Nikodemo, mmoja wa baraza la Wayahudi lililotawala. Huyu alimjia Yesu usiku akamwambia, Rabi, tunajua kuwa wewe ni mwalimu uliyetumwa na Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kufanya miujiza hii uifanyayo wewe kama Mungu hayuko pamoja naye. Yesu akamjibu, amini amini nakuambia, mtu hawezi kuona ufalme wa Mungu asipozaliwa mara ya pili. Nikodemo akauliza, awezeje mtu kuzaliwa wakati akiwa mzee? Hakika hawezi kuingia mara ya pili kwenye tumbo la mama yake ili azaliwe. Yesu akamwambia, amini amini nakuambia, hakuna mtu yeyote anayeweza kuingia katika ufalme wa Mungu isipokuwa amezaliwa kwa maji na kwa Roho. Mwili huzaa mwili, lakini roho huzaa roho. Kwa hiyo usishangae ninapokuambia huna budi kuzaliwa mara ya pili. Upepo huvuma popote upendapo, mvumo wake unausikia, lakini huwezi ukafahamu utokalo wala uendako. Ndivyo ilivyo kwa kila mtu aliyezaliwa na Roho. Nikodemo akamuuliza, mambo haya yanawezekanaje? Yesu akamwambia, wewe ni mwalimu mashuhuri wa Israeli, nao huelewi mambo haya. Amini amini inakwambia, sisi tunazungumza lile tunalolijua na tunashuhudia lile tuliloliona, lakini nanyi watu hamkubali ushuhuda wetu. Nimewaambia mambo ya duniani, nanyi hamkuniamini. Mtaniaminije basi nitakapowaambia mambo ya mbinguni? Hakuna mtu yeyote aliyekwenda mbinguni isipokuwa yeye aliyeshuka kutoka mbinguni, yaani Mwana wa Adamu. Kama vile Mose alivyomuinua yule nyoka kule jangwani, vivyo hivyo Mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa juu, ili kila mtu amwaminie awe na uzima wa milele. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa maana Mungu hakumtuma mwanawe kuhukumu ulimwengu, bali kwa yeye ulimwengu upate kuokolewa. Yeyote amwaminie hahukumiwi, lakini asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakumwamini mwana pekee wa Mungu. Kama nikija hapa kanisani asubuhi, nitokee pale na mmoja wenu aje niambie, Pastor, mimi nakupenda, alafu nisimamishe nimwambie, usipomeza Biblia huwezi kwenda mbinguni. Ashangae. Akishangaa namwambia, usitafuna hiyo Biblia na kuimeza, huwezi kuingia mbinguni. Si atashangaa. Hapa Nikodemo alikuwa anamsifu Yesu, tunajua wewe ni mwalimu kutoka juu, kwa sababu mambo yanafanya hawezi mtu kufanya ikiwa hakutumwa na Mungu. Lakini Yesu akapuuza yale alikuwa anasifiwa na kumwambia, ikiwa hujazaliwa mara ya pili huwezi kuona ufalme wa mbinguni.
Huo ndio upendo, kuonyesha mtu kile anahitaji. Yesu mwenyewe anajua mahitaji yetu yote na anajua roho zetu. Tukisema kitu kama kitatoka ndani ama kitatoka kwa akili. Tunaimba nyimbo kama tumia asubuhi, Yesu ni rafiki, lakini Yesu anaanza kusema nyamaza, kwa sababu hausomi neno langu. Tunaona Nikodemo alikuwa anamsifu. Angalia pale, anamsifu na tunaimba tunamsifu. Angalia vile alimwambia Nikodemo, tujihadhari tumsifu Yesu. Anaanza kusema yale alimwambia Nikodemo. Angalia mstari ya pili, huyu alimjia Yesu usiku akamwambia, Rabi, tunajua wewe ni mwalimu uliyetoka kwa kutumwa na Mungu. Mstari ya tatu, amini amini nakuambia, mtu hawezi kuona ufalme wa Mungu asipozaliwa mara ya pili. Somo ni hili ya kwanza. Kuna mambo muhimu yanatuhusu roho zetu na tutaenda wapi tukifa. Hiyo ni cha muhimu kuliko kusifu watu ama kutaka kupendwa na watu. Yesu hakupumbazwa. Hata asubuhi ya leo, nina haja nawe hauna, anaanza kusema. Si unaona, unaanza kufikiria Yesu hapa ni kama alidharau yale Nikodemo alisema. Kwa sababu gani? Kuna mambo ambayo ni muhimu. Nataka kukumbuke kitu muhimu, na wengi hawataji, wanaogopa. Ni hiki. Ukitoka hapa uenda hapo nje, ukitoka baada ya kumaliza ibada ugongwa na gari ama pikipiki ukufe, utaenda motoni. Hiyo ni ukweli. Hiyo ndio sababu Yesu hakutaka asifiwe na mtu ambao hajaokoka. Tuwe kama Yesu. Ndio watu wanaweza kutuongelesha, kuongea mambo yetu, lakini sisi hatutaki. Tujihadhari kila wakati, tusije tumsifu Yesu ama Mungu Baba atuambie nyamaza. Usizaliwe mara ya pili, huwezi kuona ufalme. Kitu kingine, kuna mambo muhimu na ni swali, ulikuja asubuhi ya leo kufanya nini? Usijibu, si rahisi. Hii swali la kwa nini, huwezi kujibu kwa nini, kwa sababu ni wewe uwe mwanzilishi wa kitu. Nielezee. Unakumbuka Jumapili iliyopita ile nyingine tulijifunza Yusufu na Mariamu walienda Bethlehem kutii sheria ya Kaisari Augusto, wakaandikishwa kwa sababu walikuwa wamezaliwa Bethlehem, walienda kuandikishwa. Lakini Mungu alikuwa na nia yake waende huko, Mariamu akiwa mjamzito azalie mtoto Bethlehem, mahali nabii alikuwa ametabiri. Tunaona Yusufu alikuwa na nia zake na kwenda huko, sababu zake, lakini Mungu alikuwa na zake. Ndio nasema asubuhi ya leo unaweza kuwa na sababu zako, sijui, lakini Mungu ana sababu na nini. Ujue kila ambayo ni muhimu kuzaliwa mara ya pili, na uamue hii mwaka kuanzia leo usikome ikiwa hujazaliwa mara ya pili. Hiyo ndio ukweli. Yesu akapuuza mtu ambaye alikuja kwake. Asubuhi ya leo Mungu amekuleta. Usikie nini? Usikie nini? Usizaliwa mara ya pili, hautaona ulimwengu, hautaona ufalme. Na kitu cha kushangaza, Yesu mwenyewe hata wakati Nikodemo alisema mtu anaweza kuingia kwa tumbo ya mama yake Kweli ye Nikodemo anafikiri Yesu ajui mtu hawezi kuingia pale. Yesu mwenyewe hata yale akafutilia mbali. Akamwambia sasa, akakaza. Nataka uangalie kitu ambacho ni muhimu. Angalia Nikodemo anataka kusema sasa ile hiyo amwambie Yesu, amfunge Yesu asiendelee. Angalia mstari wa 4. Watu wanapinga neno la Mungu wakiambiwa kitu, shetani anakuambia hapana, hapana, hapana. Nikodemo alikuwa anasema Yesu, unaniambia kitu ambacho hakiwezi kufanyika. Mtu hawezi kuingia kwa tumbo ya mama, hawezi. Anamwambia Yesu ajui yale. Yesu ajui. Yesu ajui. Ndio Yesu haya akafutilia hata yao mbali. Akaendelea. Angalia. Sasa ile ine Nikodemo sasa analeta upingamizi, watu wanapinga. Nikodemo akauliza, hawezeji mtu kuzaliwa wakati akiwa mzee? Hakika hawezi kuingia mara ya pili kwenye tumbo la mama yake ili azaliwe. Anampatia Jesus changamoto. Yesu akafutia mbali hicho, akakazia. Mstari ya 5. Yesu akamwambia, amini amini nakuambia, hakuna mtu yeyote anayeweza kuingia. Kwanza iliambia kuona ulimwengu, ufalme wa Mungu huwezi kuona, sasa huwezi kuingia. Hii nirudie mstari wa 5. Yesu akamwambia, amini amini nakuambia, hakuna mtu yeyote anayeweza kuingia katika ufalme wa Mungu isipokuwa amezaliwa kwa ajili ya, kwa maji na kwa Roho. Hata Yesu akakazia mambo mengi, akaleta maji na Roho. Unajua dini? Huwa alikuwa mwalimu wa Israeli, si kweli? Anakuja kwa mwalimu wa walimu. Ndio akaambiwa, hujui yale na wewe ni mwalimu mashuhuri. Anapinga, akaambiwa sasa Yesu alimaanisha hapa kwa sababu Nikodemo alikuwa mwalimu mashuhuri, angejua yale Yesu amesema. Watu wengi wanasoma neno, inaingia kwa kichwa ama kwa sikio inapita, haishi, haikai. Nikodemo alikuwa anataka kumpinga Yesu kwa kumwelekeza njia zingine, asimuonyeshe wokovu. Na Yesu alijua Nikodemo alikuja kupata wokovu. Nikodemo alipata wokovu. Alimzika Yesu, si kweli? Kama Yesu hakumtendea haya, angeokolewa. Tusio wale ambao watu wakija kwetu kujua jinsi ya kuokolewa, tusichukue hiyo ni kitu rahisi. Usiseme piga magoti kuombee, rudia hii sala. Hapana, mwambie kwa nini unataka kuokolewa, ili umuonyeshe dhambi. Nikodemo alikuja anataka kupinga Yesu. Yesu, hapana, wewe ni mwalimu wa Israeli, hujui hayo. Hata Yesu mwenyewe ni mwalimu kwa watu wengi. Kitu cha kwanza Nikodemo alikosea. Ndio alikuja, hakujua Yesu ni nani vizuri, ni kama mwalimu kama wao, lakini walimu wake ni wa hali ya juu. Ukija kwa Yesu okolewe, lazima huyo Yesu ndio anafunza kupiga neno lake, lakini mwana wa Mungu, Mwokozi. Kwa hiyo hiyo point ya kwanza tuishike vizuri. Kuna mambo ambayo ni muhimu maishani mwetu, haswa mahali tunataka kuishi tukiondoka katika ulimwengu huu, kwa sababu tutaishi mbinguni na Mungu Baba na Yesu Kristo na malaika na wale ambao ni watakatifu wote milele, ama kuingia katika jehanamu milele na shetani na malaika zake. Hiyo ndio ukweli. Yesu anaonyesha huo ukweli kwa kumfanyia huyo Nikodemo haya amfanyia. Usipende watu ukose kuonyesha dhambi zao, hawapendi. Tuwe watu tuko na msimamo. Tunajua watu wamepotea, si kweli?
Ukijua mama yako, mtoto wako, wale ambao unawajua wanaelekea motoni, na ni ukweli, utakuwa ukiongea na wao kwa njia gani, namna gani? Si utafanya kitu chochote wajue wao ni wenye dhambi, si kweli? Wazazi wanasema watoto ni malaika. Si malaika, ni wenye dhambi wadogo. Akikasirika, akifanyia mambo, mwambie hiyo ni dhambi kwa Mungu. Hiyo ndio sababu Yesu hakutaka Nikodemo amuondoe. Huu kweli. Hiyo point tushike. Kuna mambo ni muhimu haswa, tutakaa wapi? Lazima tuzaliwe mara ya pili, tuokolewe, tuwe Wakristo wa kweli wa matendo. Kama Nikodemo baadaye alipozika Yesu na Josefu wa Arimathea wawili, Petro hakuwa pale. Sio ni wokovu. Lakini cha pili, ndio kuna mambo ambayo ni muhimu. Huo mwaka tuamue tuzaliwe mara ya pili. Kitu cha pili, dini yeyote ambayo haina wokovu haitakusaidia. Dini ambayo haina wokovu, kwenda kanisani ambayo hakuna wokovu hakutakusaidia. Nikodemo alikuja, kweli alikuja, lakini unaangalia vizuri, huyu Nikodemo ni nani? Si mtu huyu mtu huwezi kwenda dini ambayo haina wokovu. Nikodemo alikuwa ni mtu wa dini. Kuna sababu mbili kuonyesha alikuwa mtu wa dini. Alikuwa mfarisayo na mwalimu na wale ambao alikuwa mtawala na wale wengine dini ya Wayahudi. Alikuwa na cheo. Angalia mstari ya kwanza. Palikuwa na mtu mmoja Farisayo. Usifikirie neno la Mungu inaandika kitu tupitie juu. Hapana, Farisayo. Na kitu kingine, jina lake Nikodemo, mmoja wa baraza la Wayahudi lililotawala. Huyu ni mtu ambaye amejitoa kuwa Mfarisayo. Unajua Mfarisayo? Unajua Wafarisayo walikuwa watu namna gani? Wafarisayo walikuwa ni wale Wayahudi walijua neno la Mungu, Torati ya Musa, akufunza, walijua na walikuwa wanafunza na kuongezea mambo yao ili wazuie watu wasifunje sheria. Kwa mfano, walikuwa wanafunza sheria ambazo hata unaweza kucheka. Walikuwa na tele ya dini, lakini hapo wamekolewa. Unajua walikuwa wanafunza siku ya Jumapili ilikuwa ni siku ya Sabato kwao, Saturday. Walikuwa wanasema usiangalie kwa kioo, mira usiangalie. Ilikuwa ni dhambi. Kwa nini? Kwa sababu unaweza kuangalia wewe uso kwa kioo uone nywele yako ambayo ni moja ni nyeupe, utoa. Ukitoa unafanya kazi. Sio hiyo ni dini. Mtu kuitoa. Wale Mafarisayo walikuwa wamejipeana. Hata walikuwa wanamkosoa Yesu akifanya mema Sabato. Wanasema wanamsahihisha Yesu kujikakamua. Dini ambayo haina wokovu. Unajua Nikodemo alikuja usiku kuonyesha au katika giza kiroho. Ndio alikuwa anaogopa. Unajua akiwa mwalimu na walimu wengine, ikiwa wewe ni mkubwa wa walimu unafunza na unataka kuuliza mwalimu mwingine au unakuwa na shida, watu watasema nini? Nilikuwa mwalimu, nilikuwa nafunza watoto nikamwambia ulizeni kitu, hawataki kuuliza waonekane wajinga, lakini mmoja akiuliza wengine wanauliza. Hata Nikodemo alikuwa tunajua, hakuja peke yake, alikuwa kwa niaba ya wengine. Nataka kusikiliza yale.
Nikodemo alikuja usiku, yeye tumpatie at least heshima kidogo, kwa sababu ni yeye alikuwa ni mwenye ujasiri kuja, alikuwa na wengi nyuma yake. Hakusema mimi, alisema sisi tunajua. Angalia, huo mtu amejitoa, ijapokuwa alikuja usiku, ni Mfarisayo ambaye yeye mwenyewe hajaokolewa, lakini miongoni mwa Wafarisayo alijitoa kutoka kule wengine aje kwa niaba yao. Angalia vile alisema. Mstari wa pili tunasema Nikodemo, huyu Mfarisayo ambaye ameshika dini, yeye alijitokeza aulize swali, wale wengine hawakuja. Ako na imani kidogo hapa inaonekana. Angalia mstari wa pili. Huyu alimjia Yesu usiku akamwambia, Rabi, tunajua. Si ninajua, tunajua. Unajua watu ambao hawajaokoka wanajua kweli, lakini wengine hawezi kujitokeza. Unajua unaweza kuwa kanisani na umejifanya umeokolewa, watu wanajua umeokolewa, lakini haujaokoka, lakini unaogopa, najulikana nimeokoka. Unaona? Akajitoa. Toka, kumbuka. Huwezi kujificha au ukiwa hujaokoka. Mungu alimfanya, ndio nasema dini ambayo ni wokovu haiwezi kutoshelesha, haiwezi kuridhisha. Alikuja Mafarisayo, naongea ya Mafarisayo walikuwa wamejitoa. Unajua kwa sababu gani Yesu alisulubiwa msalabani? Kwa sababu gani? Unajua sababu? Waisraeli walimkosoa Mafarisayo mambo mawili. Alivunja Sabato, siku ya Bwana, na kujiita Mungu. Angalia Yohana 5. Nataka kuonyesha Wafarisayo walikuwa wamejitoa kumtii Mungu, lakini wakakataa kile Mungu alituma Kristo awe mwalimu. Lakini Nikodemo alikuja, alikuwa anajua tu kuna kitu ambayo ana upungufu, lakini yeye mwenyewe. Angalia hiyo mlango wa 5 mpaka mstari wa 10. Unakumbuka kuna Yesu alikuta watu katika kisima, walikuwa hawajiwezi kuingia kwa maji wapate matibabu, lakini Yesu akaja akamponya mwingine alikuwa kiwete, akamwambia nenda nyumbani, chukua mkeka uende zako. Yule ambaye aliponywa na Yesu alipobeba mkeka wake hiyo siku ya Sabato, wakamwambia umevunja sheria, unabeba mkeka siku ya nini? Ya Sabato. Shindano walikuwa wamejitoa. Dini ambayo ni mzigo bila wokovu, bila upendo kwa wengine. Angalia Yohana 5 tuanzie 7. Kuna mgonjwa. Yule mgonjwa akamjibu Bwana, tuanzie 6. Yesu alipomwona akiwa amelala hapo, naye akijua kuwa amekuwako hapo kwa muda wa mrefu, akamwambia, je, wataka kuponywa? Yesu alikuta huyo mtu kiwete kwa kisima akingojea malaika aingie kwa maji ili aingie aponywe. 8. Yesu akamwambia, simama, chukua mkeka wako na uende. Mara yule mtu akapona, akachukua mkeka wake akaanza kutembea. Basi siku hiyo ilikuwa siku ya Sabato. Angalia wale ambao ni wenye dini ambao hawana upendo na watu. Mstari ya 10. Kwa hiyo Wayahudi wakamwambia yule mtu aliyeponywa, leo ni Sabato, ni kinyume cha sheria wewe kubeba mkeka wako. Hiyo sheria ni ya nani? Niseme hiki, katika kanisa la Kristo, hata mtu akikwambia kitu chochote usifanye, muulize kiko wapi, kwa sababu dhambi ni kutotii sheria za Mungu, si sheria ya wanadamu. Nikisema Jumapili ijayo sitaki wanawake wakivaa longi, hiyo suruali ndefu, nikisema yale Hiyo ni sheria ya Mungu, ni yangu, ni yangu. Naonyesha sheria aya hiyo kwa sheria. Angalia mstari 18. Hiyo 5. Sasa wakaanza kusumbua Yesu kwa sababu hashiki sheria, hashiki Sabato. Mtu ambaye ni wa dini, hajaokoka, hapendi watu. Wako wengi. Tena 16. Kwa hiyo Wayahudi wakaanza kumsumbua kwa sababu alikuwa anafanya mambo kama hayo siku ya Sabato. Hiyo siku ya Sabato. Hata leo watu wa Sabato walishikilia. Na ni vizuri kushikilia dini ambayo unaelewa, lakini chunguza. Hata mimi nataka ukakamavu wao. Nirudie 16. Kwa hiyo Wayahudi wakaanza kumsumbua kwa sababu alikuwa anafanya mambo kama haya siku ya Sabato. Yesu akawajibu, Baba yangu anafanya kazi zake daima hata siku hii ya leo, nami pia ninafanya kazi. 14. Maneno haya yaliwaudhi sana viongozi wa Wayahudi, wakajaribu kila njia wapate jinsi ya kumuua, kwani si kwamba alivunja Sabato tu, bali alikuwa akimwita Mungu baba yake, hivyo kuifanya sawa na Mungu. Walimkosoa Yesu kwa mambo mawili: kutoshika Sabato, kuvunja Sabato na kuiita mwana wa Mungu. Sasa nikwambia, Ukristo ambao hauna wokovu unazingatia mambo ya nje. Sisemi Jumapili, siku ya Jumapili tusifanye kazi, tusifanye kazi. Lakini ikiwa kuna kitu ambacho ni muhimu, si kweli? Upendo ndio unatangulia kushika sheria za Mungu, kwa sababu upendo hiyo inajumlisha utiifu wote. Hiyo nilikuwa nazungumzia Wafarisayo, hiyo shida yao. Na kitu cha pili, ndio walikuwa wanashika sheria, na hata Yesu mwenyewe alisema, akawapongeza. Yesu siku moja alisema, aliwaambia wafuasi wake, Mafarisayo na walimu wa sheria wameketi katika kiti cha Musa, wasikilizeni, wasikilizeni, lakini msifanye yale wanatenda. Unaanza kuambia watu Yesu anaokoa na huyo okoka. Hata mlevi akisema Yesu anaokoa, huo ni ukweli. Tuseme walevi wahubiri Yesu. Hapa Mafarisayo walimsumbua Yesu. Siku ya leo kuna watu ambao ni wahubiri wanasumbua wafuasi wa Yesu kuwaletea amri, sheria ambazo haziko katika Biblia. Hiyo ni ukweli wa mambo. Kutoa rushwa, mambo mengi. Hiyo ni rushwa katika kanisa, kuambia mtoe ili mbarikiwe. Hiyo ni dhambi. Mafarisayo walikuwa wale ambao walikuwa wanatenda sheria za Musa. La pili, huyu alikuwa na kiwango acha cha mbele, alikuwa mtawala wa mmoja wa wao, alikuwa mtawala. Kitu ambacho cha kushangaza, ndio nasema dini, hata cheo katika kanisa, hata kubatizwa, haya yote hawezi kuokoa. Haina muhimu. Huyu mtu ambaye alikuwa ni Mfarisayo anashika sheria zote, anakuwa katika baraza ambao ndio unasimamia dini ya Israeli. Yeye alikuwa ni mtu ambao kama dini ingetosheleza angekuwa ametosheka kweli. Unaona, Nikodemo alikuwa anakuja kwa sababu ndani yake alisikia kuna upungufu. Japokuwa akiwa na dini, anakuambia ikiwa yokolewa, nakwambia ndani yako ukijichunguza kuna kitu ambacho hakikusukumi kumwabudu Mungu. Hata siku ya pili ukiwa na kitu fulani unaenda kule, nakwambia hakuna msukumo. Farisayo, Nikodemo alikuwa Mfarisayo, kushika sheria za Mungu, lakini hakuwa amezaliwa mara ya pili. Kitu cha tatu, imani ya kweli inazaa matunda, inaongezeka mara kwa mara. Imani ya kweli.
Imani inaweza kuanza dhaifu. Nikodemo alikuwa jioni, usiku, lakini baadaye kuna mahali alimsimamia Yesu na baadaye akamzika Yesu. Unaweza kuanza imani yako ikiwa dhaifu kama Nikodemo, hata usiku, lakini ikiwa ni ya kweli, ikiwa kweli umeleta kwa Yesu na Mungu Baba, utaendelea, utaendelea, na baadaye watu wataona ushuhuda wako utakuwa kwa wote, kwa sababu Waisraeli haswa Mafarisayo na makuhani washika dini ndio walimtesa Yesu kwa sababu walifikiria yeye ameifanya kama Mungu, ashiki sheria za Mungu. Wanafikiria wao ndio hawakuwa na upendo kwa watu. Baadaye Mafarisayo na makuhani wakatuma maofisa wa hekalo. Unajua katika hekalo kulikuwa na wale walinzi, walikuwa askari pale, walinzi mambo ya hekalu pale, wakatumwa waende wakamshike Yesu wamlete ili wamsulubishe ama wamuue. Wale walitumwa wakaenda wakamsikiliza Yesu vile alikuwa anasema, anaongea, wakasema huu mtu hatuwezi kumshika kwa sababu hatujasikia usemi kama hulu. Wakarudi kwa wale ambao aliwatuma, akamuuliza, hamkurudi, hamkuleta? Wakasema hatujawahi kusikia mtu anasema kama yule. Wakaulizwa, hata nyinyi mdanganyika, kuna watu ambao wamemfuata. Sasa Nikodemo hapo akachomoka amsimamie Yesu kwa ile barasa ambayo ilikuwa haipendi Yesu. Angalia Yohana 7. Naonyesha imani ya kweli inaweza kuanza ikiwa dhaifu, lakini itanenepa, itakuwa, na siku moja itajionyesha, itamsimamia Yesu hadharani. Hata Nikodemo akamshika Yesu. Petro ambaye alikuwa na ushuhuda wa hali ya juu hakuwa pale, na Yohana ambaye alikuwa anapenda na Yesu hakuwa pale. Dini ambayo haina wokovu. Ni heri kuwa na imani dhaifu ambayo inakuwa badala ya ushuhuda ambao unapoa kila wakati, shida zingi. Angalia mstari ya 7, Yohana 7 nataka mstari 32. Nilikuwa nimesema nikuhimiza. Angalia Yohana 7. Sasa mtuma Yesu akashikwe kwa sababu ni Waisraeli, Mafarisayo hawamtaki Yesu. Njama za kumuua Yesu, walikuwa wanatafuta njia ya kumkosoa ili wamsulubishe, wakatumana. Yohana 7:32. Mafarisayo wakasikia watu wakinong'ona mambo kama haya kuhusu Yesu, ndipo wao pamoja na viongozi wa makuhani wakatuma walinzi wa hekalu waende kumkamata. Hata kumkamata. Ruka 45. Sasa anarudi bila kumkamata. Hatimaye wale walinzi wa hekalu wakarudi kwa viongozi wa makuhani na Mafarisayo waliokuwa wametumwa ili kumkamata Yesu. Wakaulizwa, mbona hamkumkamata? Na walitumwa kumkamata kwa sababu. Wale walinzi wakajibu, kamwe hajanena mtu yeyote kama yeye anenavyo. Huyu mtu hatujasikia mtu mwingine akisema kama yeye. Unajua, umsimamia Yesu, ukigundua yeye hakuna mwingine anayekutosheleza. Nakwambia Yesu ndiye na ukweli, ndiye na uzima na wokovu. Ukijua yale hautakumpinga. Walitumwa wakamlete, wakaona mtu ambaye hawajaona mtu mwingine. Hata dini au makuhani na wale ambao ni walimu wa sheria hawakuwa kama Yesu. Walinzi wakasema hatujaona nyinyi si kama Yesu, ndio hatukumleta. Sasa wakaaibika, wakashifu, hata nyinyi mmedanganywa. Angalia 47.
46 walisema hawajasikia mtu akinena kama yeye. 47, Mfarisayo akamjibu, je, nyinyi pia mmedanganyika? Mdanganyika mekuwa kwa ukweli. Je, kuna kiongozi yeyote au mmoja wa Mfarisayo ambaye amemwamini? Wanashangaa. Lakini huu umati wa watu wasiojua sheria ya Mose wamelaaniwa. Sasa viongozi hawa Farisayo na makuhani, watu wamerudi bila kumshika Yesu. Anasema watu ambao hawajui sheria wamelaaniwa. Wanaonyesha nyinyi mwenyewe mnafanya nini? Kukosa kumshika Yesu, kumleta ili auawe, kwa kugundua yeye ni Mwokozi. Sasa umeambiwa umelaanika kwa sababu haujamleta. Unajua watu wengi ukiokolewa wanaukashifu. Umemeza Biblia. Hiyo ndio anasema. Nilikuwa tunaambiwa wangu. Nilikuwa naambia watu umemeza Biblia. Sasa wakati hii kundi la Wayahudi sasa wanawaambia hawa watu hamkumleta Yesu kwa sababu nini? Ninyi hata nyinyi mlaaniwa, hamjui sheria. Kama mngejua sheria mngemleta. Sasa Nikodemo akasimama, alikuwa miongoni mwa imani yake. Sasa sio siku imani akawapatia hata ushauri. Tuambie 49 ili tushike, ili tuone vile wanajibu. Lakini umati wa watu wasiojua sheria ya Mose wamelaaniwa. 50. Sasa Nikodemo yule alikuwa zamani, ndipo Nikodemo yule aliyekuwa amewendea siku moja usiku, ambaye alikuwa mmoja wa wao, akauliza, je, sheria zetu zinaturuhusu kumhukumu mtu kabla ya kumsikiliza na kufahamu alitendalo? Wanawaambia sisi wakuu wa sheria za Musa, sisi sheria zetu zinasema tupatie mtu nafasi ya kujitetea. Kweli mnataka aje bila Nikodemo sasa anaongea kusimamia Yesu. Umefanyika nini? Ile imani ilikuja usiku ilizaa matunda. Na kitu cha kushangaza, hata hapa imeandikwa Nikodemo yule alikuja usiku. Kwa hiyo hata ukiwa umeokolewa ukiwa mwizi, au pastor alikuwa mwizi, ni heri uwe mwizi, ni heri uwe ulikuwa mwizi, si kweli? Ulikuwa na sasa umehubiri Kristo. Sasa unajua watu ambao hawataki ukweli hawakuwa mtaka Yesu kwa sababu walikuwa wanafikiria atavuta watu kwenda kwake. Hata dini siku hizi watu wanapigania watu. Wakati Nikodemo alisema hata sheria zetu zinasema tupatie mtu nafasi, Yesu apatie nafasi ajitetee. Wakamkashifa na yeye. Bila kama vile walimwambia. Wakamjibu, je, wewe pia unatoka Galilaya? Chunguza nao utaona kwamba hakuna nabii atokaye Galilaya. Akaambia hata nyinyi mnatoka mahali ambapo hakuna nabii. In fact hawakujua nabii Amos, John alikuwa kutoka kule. Hawakujua. Sinaona. Watu ambao walikuwa ni makuhani, Mafarisayo, watu walikuwa wanashika sheria, vipofu. Wanatumana Yesu ashikwe. Wale wametumwa wakaona ukweli, wakaokolewa na Yesu, wakampenda. Na Nikodemo yeye mwenyewe ambaye alikuwa usiku, anakuja usiku zamani, nuru imemwangazia, anamsimamia Yesu. Hata kwa wale ambao alikuwa anaogopa, alienda kwa Yesu usiku ili hao watu wake ambao ni kundi anatawala wao wasifikirie anaenda mahali ambapo anauliza maswali. Yesu lazima ako na suluhu yote. 55. Kisha wakaondoka, kila mtu akarudi nyumbani mwake. Unajua kitu nataka uone hapo ni hiki. Ukimjua Yesu ni nani akuokoe, utamsimamia mahali popote. Utatoka dini ambazo hazina ukweli. Watu wengi wananyemelea dini ambazo ni za baba zao, kweli.
Watu wakienda Nairobi watatafuta dini ambayo ni huko nyumbani, wakiikosa wanaacha. Ukimjua Yesu hautapagua. Unatafuta mahali ambapo Yesu anainuliwa, unasimama na yeye hata ukipingwa. Mahali natoka kuna ukitoka mahali fulani unakashifiwa. Kuna mahali mwingine, mahali unatoka watu wana, hata mtu akiwa anatoka mahali hapo hawezi kujitambulisha kweli. Tukiokolewa tunainuliwa kama Nikodemo, tunamsimamia Yesu. Petro, wakati Yesu alikuwa sasa hapa, Petro hata tujue ako wapi. Kwa hiyo kumbuka, imani ambayo ni ya kweli inaanza kuanza ikiwa dhaifu, lakini ikiwa ni ya kweli itazaa matunda. Kwanza itamsimamia Yesu, itasema Yesu ni Bwana. Na kitu ya mwisho, imani ambayo ni ya kweli ndio itazaa matunda, haswa yale ambayo ni muhimu zaidi. Ni Timotheo tu, sorry, ni Nikodemo na Yusufu wa Maria Arimathea walimzika Yesu. Imani ya kweli itajionyesha kwa matendo baadaye, kwa matendo. Unajua tunaweza kusema Yesu ni Mwokozi, lakini onyesha kwa matendo. Kuna wafuasi wa Yesu wengi wakati Yesu alikuwa walijificha muamini Yesu, lakini hawajionyeshi. Angalia Yohana 19. Tuangalie kidogo mahali sasa Nikodemo anaonekana wakati akumzika Yesu. Mazishi ya Yesu ilikuwa na watu wawili. Kile kushangaza, mazishi ya Yesu ilikuwa na watu wawili. Mmoja ni Nikodemo. Hata imeandika alikuja usiku ili tuonyeshe amebadilika. 19. Nataka tuanzie 38. Imani ya kweli itamkiri Yesu kwa maneno, baadaye itakuwa na matendo, wakati wale ambao walikuwa na ushuhuda kali hawaonekani. 38. Baada ya mambo haya, Yosefu wa Arimathaya aliyekuwa mfuasi wa Yesu ingawa kwa siri, kwa sababu ya kuwaogopa Wayahudi, alimwomba Pilato ruhusa ya kuuchukua mwili wa Yesu. Pilato akamruhusu, hivyo akaja akauchukua. Naye Nikodemo, yule ambaye kwanza alimwendea Yesu usiku, akaja akaleta mchanganyiko wa malmane na manukato yenye uzito zaidi ya kilo 30. Akatumia pesa zake. Mtu ambaye anamjua Yesu ashurutishi kutoa. Nikodemo alimhudumia Yesu akiwa amekufa. Yesu sasa ni Bwana, ametuokoa. Tuna kimya ili tusionekane tumeacha dini ya baba zetu. Tunaona ukimjua Yesu utakuwa kama Nikodemo. Hata asubuhi ya leo tulijifunza mtu mmoja, kijana mmoja alikuja kwa Yesu akikimbia, akapiga magoti. Kijana akasema, nitafanya nini ili nishike nipate uzima milele? Akamwambia nenda kauze mali. Akaondoka na huzuni. Kuna gharama, ni lazima ujitoe. Nikodemo akaja akaleta mafuta akampaka mwili wa Yesu. Kuna kundi lingine lilikuja katika mazishi ya Yesu. Walikuwa watu wawili ambao walichukua huo mwili. Kuna wanawake walitoka huko Galilaya, walitoka huko Galilea, walitoka huko wakifuata Yesu, wakaona mahali alizikwa, wakaenda nyumbani, wakapumzika Sabato.
Wakaenda asubuhi kufanyia mwili ya Yesu yale ambayo ilikuwa ni desturi ya kuzika ya Wayahudi. Wanawake waliangalia vizuri. Petro hakuwa pale. Yohana ambaye Yesu alimpenda hakuwa pale. Asubuhi ya leo, ikiwa umejifunza kitu siku ya leo ni hiki: tafuta uokolewe, uzaliwe mara ya pili. Na ukifanya yale, ukiokolewa, nakwambia mahali unakaa, mahali popote utajulikana, imani yako itajulikana. Hata kazini wakifanya mambo ambayo ni ya ufisadi watakuacha, watajua. Kumbuka, ukienda nyumbani kuna mambo muhimu ya maisha yako: kuzaliwa mara ya pili. Usipozaliwa mara ya pili hautaona ufalme, hautaingia. Na asubuhi ya leo kuna habari njema. Yule ambaye alikuja usiku kama Nikodemo, baadaye akawa amemsumia Yesu akamzika. Tumkubali Yesu, tumtangaze na tuishi kwa yeye huo mwaka na miaka mingine, na tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, hata sisi tunaaibika, tunasema tunampenda Yesu, lakini wakati kunakuwa na changamoto, sisi wengine tunafifia. Tunaomba wale ambao wanisikiliza siku ya leo waangalie vizuri kama wamezaliwa mara ya pili, na kama vile Yesu alikazia, hakutaka Nikodemo au aepe hilo jambo. Mtu yeyote asiye akaacha kutafakari na kutafuta wokovu hata siku ya leo. Najua siku moja ataingia mbinguni na kusema alisikia Kristo aliokoa mtu ambaye alikuwa na imani dhaifu. Sisi ambao tunakuja asubuhi ya leo tufanye yale Nikodemo alifanya, akasikiliza, baadaye akasema nitajuaje? Akafunzwa, na sisi wote tukifunzwa tufuate Yesu. Tunaomba kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu.